Sio wewe Bwana, hatungekuwa hapa siku ya leo. Kama si mkono wako, hatungekuwa hapa siku ya leo Bwana. Tunalitukuza na kuliinua jina lako takatifu.
Haleluya.
Tunakubariki Bwana Yesu, tunakuinua Yesu, maana peke yako unastahili sifa Bwana. Hakuna kama wewe Mungu wa mama mwanzilishi, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asubuhi ya leo tunanyenyekea mbele zako. Sisi ni watenda dhambi, hatustahili kitu, hatufai chochote Bwana.
Kama sio wewe, ungekuwa wapi?
Tusamehe mwana wa Mungu, tusamehe Bwana na ututakase.
Ungekuwa wapi?
Damu ya thamani ya mwanao iliyomwagika pale msalabani, wache katuoshe, wache katutakase, wache katuokoe Bwana Yesu, ikatufanye viumbe vipya Bwana Yesu.
Ungekuwa wapi? E Baba,
Mungu wa mwanzilishi Bwana, wewe Bwana Yesu uliyajua tangu mwanzo wa misingi wa dunia hii ya kwamba sana wakati kama huu Bwana Yesu utachukua wapendwa wetu hawa Bwana Yesu, tuliowapenda Bwana, tuliowathamini Bwana Yesu, mfalme wa amani Bwana Yesu.
ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi Baba? Umejawa,
Mioyo yetu imejaa huzuni, mioyo yetu imejaa huzuni Bwana.
umejawa na rehema.
Tutie nguvu Bwana, tufariji Yesu, tufariji Yesu, fariji kanisa lako Bwana, fariji kanisa lako Mungu wa mwanzilishi, fariji kanisa lako mfalme wa amani Bwana Yesu, fariji wahubiri Bwana, fariji wazee wa kanisa Bwana, fariji kila mmoja Bwana Yesu, kila mmoja Bwana Yesu, fariji Bwana Yesu, mfalme wa amani Bwana Yesu. Ni mazito Bwana, ni mazito kwetu Bwana, ni mazito kwetu Bwana, na pasipo wewe kututia nguvu Bwana hatuwezi Bwana, hatuwezi Bwana Yesu. Tupe kule kuyakubali Bwana, tupe kule kuyakubali Bwana, tupe kule kuyakubali Bwana, tupe kule kuachilia Bwana, tupe kule kuachilia Bwana. Wakubali Bwana ya kwamba ni wewe Bwana Yesu umeyaruhusu yawe Bwana, umeyaruhusu yawe Bwana Yesu. Mfalme wa amani tufariji Bwana, Mfalme wa amani tufariji Bwana Yesu, tufariji Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa,
Beloved brethren,
tunashukuru Mungu
we thank God
aliyetuwezesha
who has enabled us
kuiona siku ya Jumapili hii
to see this Sunday
tukiwa wazima.
while all right.
Hayo mlioyasikia,
Whatever you've heard
yaliyotukuta,
that has come upon us,
Mungu alijua hayo yote.
God knew all this.
Na hiyo ni kazi ya Mungu.
And that is the work of God.
Kazi ya Mungu haitolewi makosa.
The work of God can't be rectified.
Kazi ya Mungu
The work of God is ever true.
ni ya kweli tu. Hii ndio sababu tunakuja kanisani kila siku.
This is the cause we come to church every day.
Lengo la kuja kanisani, kwa nini uitwe umeokoka
The idea to come to church, why should you be called a saved person?
na ulikuwa umezaliwa unaishi tu?
And you are born living.
Lakini ilikuwaje ukaitwa umeokoka?
How did it happen that you are saved?
Umeokoka kwa sababu zile njia za kwanza
You are saved because the first ways, you forsook them
ulizikataa, ukataka njia za mbinguni.
and wanted the heavenly ways.
Ulizaliwa ukaishi na njia za duniani, ukaja ukajua kumbe kuna barabara ya mbinguni,
You are born in the Gentile way. Then you came and realized, so there's a way to heaven.
ukakubali kuacha ile ya dunia, kushika barabara ya mbinguni.
You agreed to forsake your Gentile ways and upholding the way to heaven.
Sasa barabara ya mbinguni ni kama vile unaenda nchi nyingine jirani hapo.
So the heavenly way is just like you're going to the neighboring country.
Ukifika pale mpakani unajieleza mwenyewe,
When you reach at the border, you express yourself.
unaandikiwa, unapita.
You are given a permit across.
Lakini ule ni mpaka wenu ule.
But now the border, when you get to the other side,
Ukifika kule ng'ambo kule ndio utaeleza unaenda huko kufanya nini.
that's when you express yourself. What are you going to do there?
Ile nchi ambayo unaenda ile, unapewa sheria za huko.
The land you're going to. You are given the regulation of that land.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapewa sheria za huko.
You are given the laws of the land.
Sasa unaishi kule kwa mamlaka na sheria ya nchi hiyo.
So you live there under the authority and the laws of that land.
Umepewa mwezi mmoja, unakuwa na uhuru na siku 29.
You are given 1 month. You are free with 29 days, knowing tomorrow the time will expire.
Unajua kesho inamalizika hii. Ukisha kujua siku hii inamalizika, Unatafuta tayari kwenda kuongeza siku zingine kama bado unataka kuendelea kuishi huko,
Once you know this day is expiring, You seek already to go and add more days if you still need to stay there.
maana unaishi kwa mamlaka yao.
Because you're living under the authorities.
Na sisi tuko hapa duniani, tuko chini ya mkono wa Mungu,
And we are here on earth, we are under the hand of God.
tunaishi kwake yeye vile anavyotaka,
We live by Him as He wills.
na akitaka ukapumzike, yeye ndiye anayekupumzisha.
And if He wants you to rest, He's the one who will make you to rest.
Kwa hivyo sisi letu ni kusikiliza neno la Mungu.
So ours is to listen to the word of God.
Mungu anataka tuishije hapa duniani,
What does God want us to live on earth?
wala usichukue hii ni kazi ya wahubiri Bwana.
You should not take, this is the work of the preachers, man.
Wananena kila siku, wananena kila siku.
They are speaking every time. They are speaking every time.
Si maneno ya wahubiri, ni maneno ya Mungu, kwamba ukiyashika
These are not the words of the preachers. These are the words of God. That once you uphold them,
mafanikio yatakuwa ni yako mwenyewe.
the success will be yours.
Unafundishwa ili makusudi siku ile ikifika uwe una haki ya kuendea ile njia ya mti wa uzima.
You are taught purposely, when the day comes, you should be righteous. To go by the way of eternal life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja siku ya Jumapili, mnenaji yuko tayari,
So we've come. The speaker is quite ready.
tayari neno limewekwa ndani.
The word has been put in him.
Tumsikilize atuambie maneno Mungu anataka tuyasikie, maneno Mungu anataka tuyafuate.
Let's listen to him. Let him tell us the words God wants us to hear. The words God wants us to hear.
Tusikilize mnenaji.
Let's listen to the speaker.
Kanisa hili si la machafuko wala si la mashindano.
This church is not of defilement or confusion. It's not a church of competitions.
Huyu akisimama anataka aonekane amezidi huyu.
Where this one stands, he wants to be pronounced. It's more than this.
Huyu akisimama anataka aonekane amezidi huyu.
When this one stands, he wants to be magnified. It's more than this.
Kanisa hili tulifundishwa kuhesabiana bora.
This church, you are taught to esteem each other better.
Sasa sote tuko hapa tunamsikiliza mtu mmoja.
So all of us, we are here listening to one person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu tunaamini yale maneno anenayo hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa Mungu wao.
Because we believe the words he's speaking don't come from his own soul, they come from God of the founder.
Na sisi tunampenda huyo Mungu wa mwanzilishi, ndio maana tunasikiliza maneno yake.
And we love God of the founder. That's why we listen to his words.
Kwa hivyo tuko tayari, tusimcheleweshe mnenaji, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno Mungu anataka tulisikie.
So that we are ready, let's not delay the speaker. Let's give him a chance early to talk to us and tell us every word God wants us to hear.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
I ask you to bow down our heads so that when you give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ambaye umetulinda Bwana, umetuleta kwa sababu una makusudi ya kunena nasi Bwana. Naamini neno liko tayari, naamini Bwana Yesu neno liko tayari. Baba, tujalie kule kusikia Bwana, na amani ya kusikiliza yatoka kwako Bwana. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So settle down wherever you are.
Mungu wa mama mwanzilishi anakuja hapo ulipo, neno linakuja pale pale.
God of the founder mother is coming right there. The word is coming right there.
Kila mtu achukue lililo lake, achukue kilicho chake.
Everyone to take what belongs to him. To take what belongs to him.
Mungu anatawanya kwa kila mtu.
God is ruling everybody.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, utuambie kila neno Mungu anataka tusikie, tuambie tuko tayari.
These are your hours. Tell us every word God wants us to hear. Tell us you are ready.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Welcome.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jumapili njema Mungu wetu ametupa.
A good Sunday that our God has gifted us with.
Mungu wa missionary na mama yetu mwanzilishi.
God of missionary and our founder mother.
Jumapili ya pekee
A very special Sunday
ya mambo ya pekee
with the very unique things
ambayo aliyeipanga ni Mungu wetu aliye juu.
that whoever planned is our God who is above.
Hakuna aliyewaza siku ya leo
There's no one who thought this day
tutakuwa na tulionayo leo,
will encounter whatever we have encountered today.
lakini Mungu wetu
But our God
wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo,
of Abraham, Isaac, and Jacob,
ambaye akili zake hazitafutikani,
whose understanding cannot be examined,
njia zake hazichunguziki,
his ways cannot be scrutinized,
yeye kesho yetu anayejua yeye,
he knows our future.
ndivyo tuko hapa tukiwa na hayo tulionayo.
That's why we are here encountering whatever has come upon us.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimeishi
I've lived
kwa muda uliopita
for the past time
nikiwapa salamu, sijui leo niwaambieje.
giving you the greetings. I don't know what should I tell you today.
Haleluya!
Hallelujah.
Baba yetu Emmanuel Kea Mzungu
Our Father, Emmanuel K. Mzungu,
ameishi akisema tuko safarini.
has lived saying, we are traveling.
Ameishi akisema tuko wapi?
He has lived saying, we are traveling.
Safarini. Safari ya rohoni.
The spiritual journey.
Ameishi akisema hivi, tuko safarini
He has lived saying that. We are traveling,
kwenda kwa Baba Mungu.
going to the Father God.
Kwa hivyo
So,
yeye alisafiri kama alivyokuwa akisema tuko safarini,
he traveled, as he used to say,
na safari yake
and his journey,
akafika kule ambako
he reached
sisi sote tunaelekea
wherever we are all heading to, to the Father God.
kwa Baba Mungu, ambako sisi sote tuko hapa chini ya jua
Whereby all of us are here under the sun,
tuliobaki,
those who are remaining,
ambao bado tuna safari hiyo ambayo baba yetu Emmanuel Kea Mzungu yeye amefika
that are still having the same journey, whom our Father, Emmanuel K. Mzungu, he has attained and destined,
kule ambako sisi nasi bado tuko safarini kukuendea
where us too, we are still traveling to head there.
tangu Jumatano
From Wednesday
usiku
at night,
jioni.
in the evening.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
kama mlivyotangaziwa na mama yetu Agripa,
as it was announced to you, and our mother too, Agrippa's mother,
naye alisafiri
her too, she traveled
akafika.
and destined.
Kwa hivyo haya yote yanafanyika haya ili tujue duniani si kwetu,
So all this is happening so that we should know the earth is not ours.
umuhimu wa thamani aina gani.
You are important truly. However valuable you are, this place is not our home.
Hapa si kwetu, tuko safarini.
We are traveling.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiseme wewe kwa familia yako, bila mimi watoto wangu hawataishi, wanangu hao watasomaje mimi nisipokuweko, watakula nini nisipokuweko?
Don't say in your family, without me, I don't know how will my children live. I don't know how will my children go to school. What will they eat if I'm not there?
Unayasema wewe, lakini Mungu yeye anajua hata wakatoka leo watakaje.
You are speaking them. But God knows even if you fall down today how they live.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo baba yetu alisafiri akafika.
So our Father has traveled and destined.
Haleluya!
Hallelujah.
Alisafiri akafika
He traveled and destined.
tangu Jumatano, na kama mlivyotangaziwa, kilichobaki
Right from Wednesday. It was announced to me, what is remaining there
ni mwili, lakini yeye alisafiri kitambo,
is the body. But he traveled a long time ago.
yuko mbele za Baba Mungu ambako sisi tunaelekea huko.
It's before the Father God that we are all heading there.
Mama yetu naye alisafiri,
If our father traveled,
mama yetu naye Agripa alisafiri
our mother to Agrippa's mother traveled and destined there.
akafika huko. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo kama nilivyokuambia, tunaonyeshwa haya yote hapa si kwetu,
So as I tell you, we are shown all this to prove that it's not our home.
tunapita.
We are passing by.
Ndio hapo nyuma nilikuwa nikakwambia, Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote.
There's some days I used to tell you, the Bible says, rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
Again I say rejoice.
Nikawa nikikuuliza swali, anasema hivyo Paulo, furahini katika Bwana siku zote.
I used to ask a question. Paul says that rejoice in the Lord always
Kwani siku zote ni za amani?
are all days of peace.
Lakini yeye anasema siku zote mfurahi, mema yako unafurahi, mabaya yako unafurahi.
But he says, all days rejoice. What Whether good things are there, you rejoice. When evil things are there, you rejoice.
Haleluya!
Hallelujah.
Kufurahi siku zote, hata ubaya umekuja, maana tunajua ya kwamba
Rejoicing all days. Even if evil has come, because we know that
tuna matumaini.
we have hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kweli ndugu yetu huyo ameenda,
It's true. This brother of ours has gone.
huzuni ziko kweli, lakini tuna furaha moyoni kwamba kule alikoenda kuna usalama wa milele na milele.
There are sorrows truly, but you are happy in your hearts that where he has gone, there's safety forever and ever.
Ndio maana moyoni tuna huzuni, tena kwa njia nyingine tuna furaha
That's why in our hearts, you are truly sorrowful. And again, another way we are delighted that we never lost.
kwamba hatukupoteza. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio huzuni ya watu wa Mungu, si kama ya mataifa.
The sorrows of the men of God, not like the Gentiles.
Haleluya, si kama ya mataifa.
Hallelujah. It's not like the Gentiles.
Kwa hivyo kilichobaki ndugu zangu ni kutulia, ni kutulia.
So what's remaining, brethren, is to be calm. To be calm.
Aliyetuacha ni muombaji wetu, lakini Mungu wa missionary yuko pamoja nasi.
Whoever forsook us is our prayerful person. But God of missionary is together with us.
Haleluya,
Hallelujah.
yuko pamoja nasi kama vile baba yetu mwanzilishi alivyotuacha, tena Mungu wake akawa pamoja nasi.
He is together with us. As our father, the founder, forsook us, and again together, God remained with us.
Mama mwanzilishi akatuacha, Mungu wake akawa pamoja nasi.
Then the founder mother departed. Her God was together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjumbe akatuacha, Mungu wake akawa pamoja nasi.
The messenger of the Lord departed. His God was together with us.
Mchungaji akatuacha, Mungu wa missionary akawa pamoja nasi.
The pastor of the Lord left us. Then his God was together with us.
Hivi baba yetu Emmanuel K. Mzungu ametuacha,
Right now, our father Emmanuel K. Mzungu has forsook us,
na Mungu wa missionary bado yuko pamoja nasi.
and God of missionaries together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu Kristo
Because Jesus Christ
ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
is the same yesterday and today and forever and ever.
Mwanadamu ni jana na leo, lakini si milele.
Long as yesterday and today, but not forever.
Mwanadamu yeye ni jana na leo yuko, lakini kesho yeye hajui atakuwepo.
A human being is the same yesterday and today is there, but tomorrow he doesn't know.
Lakini Yesu Kristo yeye ni jana na leo na milele na milele, yuko pamoja nasi.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and the future and forever and ever.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Mwanadamu yeye ni jana na leo yuko, lakini dakika ijayo ajuaye ni Mungu.
A human being is the same yesterday and today is there. But the second minute, whoever knows is God.
Yeye si wa milele.
It's not forever and ever.
Amen.
Amen.
Lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele,
But Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and ever
yuko pamoja nasi.
is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukijua hilo, ndio tuna furaha ndani, ijapo huzuni iko, lakini tunajua tuna Yesu yule wa milele.
So should we know that? Those who are delighted inside, though the sorrows are there, but we know we have Jesus, the one who is everlasting.
Ndio Paulo akasema furahini siku zote.
That's why Paul said, rejoice all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema furahini siku zote.
That's why Paul said, rejoice all days.
Kweli mpendwa huyo ameondoka,
Truly this beloved person has departed, but Jesus, who saves, who heals, who blesses,
lakini Yesu yule aokoaye, yule aponyaye, yule abarikie ni wa milele na milele na milele na milele.
is forever and ever.
Ndio maana Paulo akasema furahini siku zote.
That's why Paul said, rejoice all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema furahini siku zote.
That's why Paul said, rejoice all days.
Kilichobaki ni kila mmoja awe na maneno ya kutuliza mwingine.
What is there? Is everyone to have the words to comfort the other.
Umeenda umeona mwenzako, shetani amempa huzuni isiyo ya kiasi, unakuwa na maneno ya kutulizana,
You've gone and seen your colleague, the devil has given him exceeding sorrows. You have these words to comfort him.
maneno ya kumpa mwingine tumaini,
The words to give hope to somebody.
kama wanakwaya walivyoimba.
As the choir members are sung.
Tusomee Isaya 40.
Read for us the book of Isaiah 40.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Muombaji ndiye ametuacha, lakini yule mponyaji na anayebariki na anayetia amani na aliyetuitia mema ni Bwana Yesu.
The prayerful is the one who has departed from us, but the healer and who blesses and who put peace and who call out for good things is the Lord Jesus.
Yeye ni wa milele.
He is forever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana Paulo anasema furahini siku zote.
That's why Paul says, rejoice all days.
Ndio wanakwaya wakaimba, hatuachi pweke.
That's why the choir members have sung, he never forsakes us alone.
Nani huyo?
Who is that?
Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi yuko pamoja nasi, maana yeye ni wa milele.
God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of missionary and the founder mother is together with us because it's forever and ever.
Tusomee 40 mstari wa kwanza ya Isaya.
Read for us Isaiah 40, verse 1.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Comfort ye, comfort ye, my people, saith your God.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, asema Bwana Mungu wa wenu.
Comfort, comfort them, says the Lord thy God.
Ndio nasema huu ni wakati wa kutulia na kutulizana mioyo.
That's why I say, this is a time to be calm and to comfort each other.
Umekuta mwenzako ana huzuni ya kupita kiasi, huzuni lazima iweko, tunatiana moyo.
You found your colleague is so sorrowful, exceedingly. Truly the sorrows must be there, but you encourage each other.
Nakuta mwenzako amekata tamaa, haoni wokovu tena, unamtia moyo kwamba Yesu hajatuacha, yeye ni wa milele na milele.
You find your colleague has despaired, he no longer sees salvation. You encourage him that Jesus has never forsaken us. He is forever and ever.
Bado kubarikiwa kuko ukitii la Mungu.
Blessings are still there when you obey the word of God.
Maana muombaji alitupa la Mungu, alituonyesha njia ya kwenda kwa Mungu na tuliifuata, tukaona baraka, tukaona mema.
Because the prayerful person gave us the word of God. He showed the way to go to God. And we followed it. And saw blessings. And saw good things.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na njia hiyo bado iko, ukiifuata utafika kwa mema hivyo hivyo.
And that way is still there. If you follow it, you'll read to good things the same way.
Aliyetuacha ni muombaji, lakini huyo mponyaji na abarikie na atiaye amani yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi, ni Mungu wao.
The one who forsook us is a prayerful person. But the healer and who blesses and who put peace is together with us. Is together with us. Is God of.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa.
Indeed.
Ndio tuwe na maneno ya kutuliza mwingine, usiwe na maneno ya kumfanya mwingine amekata tamaa na umfanye azidi kukata tamaa.
That's why you should have words to comfort other people. You should not have words to make one. He has discouraged himself. Then you make him to continue more being discouraged.
Pengine hajapata ufahamu, analia anasema ni basi, sijui nitaombewa na nani, sijui mashaka yangu nitayapeleka wapi.
Maybe he has not got this know-how. He's crying and saying it's enough. I don't know who will pray for me. I don't know where will I take my problems.
Yesu yuko pamoja nasi.
Jesus is together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye ni wa milele. Yeye
Because it's forever and ever.
mwanadamu ni jana na leo, kesho haijulikani atakuweje.
A human being, he knows yesterday and today. It's not known how will it be tomorrow.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Kama jana uliamini la Yesu ukaona kupona, ulitubu dhambi ukaona kupona, ulitolea Mungu ukaona kupona kwa neno lililohubiriwa.
If yesterday you believed in the word of Jesus and saw the healing, you repented your sins and saw the healing, you gave to God and saw the healing by the word that was preached.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu huyo huyo na njia ile ile ulioaminishwa bado iko, ni hiyo hiyo tu.
The same Jesus and the same way that you are made to believe is still there.
Hata leo navyo ukitii Mungu kama ulivyotii jana, Yesu hajabadilika, bado anasema ukileta zaka nitakubariki.
Even today, should you obey God as you obeyed yesterday, Jesus has never changed. He still says, when you take tithe, I bless you.
Hajabadilika yeye, ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
He has never changed. It's the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah. The one who left us is a prayerful person truly and a teacher.
Aliyetuacha ni muombaji na mkufunzi. Mwanadamu ana mwisho, lakini Mungu ni wa milele na milele.
A human being has the end. But God is forever and ever.
Kama Bwana Yesu alivyosema, mbingu na nchi zitaisha, lakini neno lake, mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake litadumu milele na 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 milele.
As the Lord Jesus said, all the heavens and earth will come and end, but his word, the heavens and the earth will pass, but his word will forever be, forever and ever and ever and ever and ever and ever and ever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Bado linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
It still says, confess your sins one to one another and pray for each other, will be healed.
Hilo halibadiliki.
That will never change.
Hata usiseme sasa mimi nina ugonjwa wangu sugu huu
Don't say now I know this chronic disease of mine
na ulikuwa haujapona, ukasema nitaponaje?
was not healed. And he said, how will I be healed?
Yesu ni wa milele.
Jesus is forever and ever.
Alisema ungameni dhambi zenu kwa nini na kuombeana.
He said, confess your sins one to each other and pray for each other.
Yeye habadiliki.
He will never change.
Hata leo ukitubu ndani ya moyo wako, ukae chini, yeye ni wa milele, atakuponya.
Even today when you repent in your heart and sit down, it's permanent forever. He will heal you.
Haleluya.
Hallelujah.
Habadiliki yeye,
He'll never change.
wala yeye hana mwisho.
He has no end or ultimate.
Mwanadamu ana mwisho, mimi nina mwisho, wewe una mwisho, lakini Bwana Yesu hana mwisho, bado ni wa kubariki.
A human being has the end, and the heavens are the earth. You have the end, but the Lord Jesus has no end. He's still blessing.
Haleluya. Hata leo ukitii sauti yake kama anavyokuagiza, umutolee.
Hallelujah. Even today when you obey his voice, as he commands you, and give to him, even today, you have something heavy to you pull the chair and tell the preacher, I have this chronic disease here, but this is a sin.
Hata leo una jambo zito, usongeze kiti, mwambie mhubiri, mimi nina gonjwa sugu hapa, lakini dhambi ndiyo hii, kama yeye alivyosema katika Yakobo 5:16, ungameni dhambi zenu ni kwa nini na kuombeana.
As he said in James 5:16, confess your sins one to each other and pray for each other.
Yesu huyo huyo ni wa milele, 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 hajabadilika, anafanya kazi hata leo ukiamini.
The same Jesus is forever, is forever, and ever, and ever, and ever, and ever, and ever has not changed. It's working even today when you believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio tuwe na maneno ya kutulizana mioyo,
That's why you should have words to comfort each other.
maana Mungu wetu wa missionary na mama mwanzilishi walipotuacha walituachia njia ya kufika kwa Mungu kama walivyofunuliwa.
Because our God of missionary and the founder mother, when they departed, they left us in the way to follow and greet to God. As it was revealed to them, the messenger of the Lord stood and tightened the knot.
Mjumbe akasimama akakaza nati, mchungaji akasimama akakaza nati.
The pastor of the Lord stood and tightened the knot.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Malkia Mzungu akasimama akakaza nati.
The servant of God, Emmanuel K. Mzungu, stood and tightened the knot.
Sisi nasi leo tuko tukaze nati, twende mbele, twende mbele.
As to we are here, and tighten the knot forever and move forward.
Mungu wetu yuko.
Our God, hallelujah, He has never changed.
Haleluya, hajabadilika bado. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu.
Comfort ye, comfort ye my people, saith your God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, asema Bwana Mungu wenu.
Comfort their hearts. Comfort their hearts, says the Lord God.
Tuwe na maneno ya kutulizana mioyo.
We should have words to comfort each other.
Usiseme haya ugonjwa huu nilikuwa sijafikia baraka, haya nitazipata wapi?
Don't say now this disease, I did not reach to blessings. Now where will I get them from?
Abarikiwe bado yuko.
The one who blesses is still there.
Ni Yesu mwana wa Mungu.
Jesus, the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah. The one who departed is a prayerful person.
Aliyetuacha ni muombaji, lakini yule aokoaye na aponyaye na afunguaye na atiaye amani katika mwanadamu ni Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
But him who saves and who heals and who sets free and who put peace in a human being is God in Christ Jesus, our Lord.
Yeye ni yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
The same yesterday and today and forever and ever and ever and ever and ever and ever.
Hajatuacha bado.
He has not forsaken us.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatabadilika.
And will never vary.
Mwanadamu ana mwisho, lakini Mungu hana mwisho.
A human being has an end, but God has no end.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuwe watu wa kutiana moyo.
That's why you should be people who encourage each other.
Ukiona mwenzako popote pale amelala chini, maana ametiwa huzuni na shetani,
If you see a colleague anywhere is sleeping down because he has been depressed by the devil,
mwambie a ndugu au dada, amuka twende.
tell him, no, brother or sister, just come up, we go.
Haleluya.
Hallelujah.
Mitume walikuweko, walikuwa wanadamu kama sisi,
The apostles were there. They were human like we are.
wakarudi wakapita, na la Mungu likasimama.
Then they went and passed by. And the word of God stood.
Haleluya.
Hallelujah.
Manabii walikuweko,
The prophets were there.
wakatabiri habari za Mungu
They prophesied about the affairs of God and passed.
na wakapita, la Mungu likasimama.
And the word of God stood.
Mitume wakawako, haleluya, wakapita, maana ni wanadamu wale,
The apostles were there. Hallelujah. They also passed. They were human.
na la Mungu likasimama.
And the word of God stood.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hatuachi pweke, yuko pamoja nasi.
He'll never forsake us. He is together with us.
Amen.
Amen.
Usiwe moyoni na kusema nilikuwa sijafikia baraka mimi, nitaziona wapi?
Don't be in your heart saying, I did not reach to blessings. Where will I see them?
Yule abarikie ni Bwana Yesu, ni Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi.
The one who blesses is the Lord Jesus, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of missionary, and the founder mother.
Huyo habadiliki, bado anasema ukitii sauti yangu, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata popote pale ulipo,
He'll never change. He still says, when you obey his voice, once you hear the voice of the Lord thy God and obey as it commands you, these blessings will come upon you wherever you are, and he'll never change.
na yeye habadiliki. Haleluya!
Hallelujah.
Hana mwisho yeye.
He has no end.
Mwanadamu hana mwisho,
The human being has the end.
mwanadamu hana mwisho,
A human being has the end,
lakini yeye hana mwisho.
but he has no ultimate.
Kwa hivyo abarikie bado yuko, aponyaye bado yuko na sisi ni Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu.
So whoever blesses is still there. The one who heals is still there. Is God in Christ Jesus our Lord.
Ukitii na kufuata kama ulivyofuata, hata ukaona mema, yeye hajabadilika.
When you obey and follow as you followed, till you saw good things, he has never changed.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, mnijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawapa baraka au la.
He says, bring full tithe in my storehouse. Try me in that way if you see me not giving you blessings so curse.
Hilo halibadiliki, hilo halina mwisho, ni la milele na milele na milele.
That will never change. That has no end. It's forever and ever permanent.
Mwanadamu ana mwisho.
A human being has the end.
Ndio Biblia inasema hapa duniani tuwasafiri, tunapita.
That's why the Bible says, on earth we are travelers. We are passing by.
Mwanadamu hupita, lakini Mungu ni wa milele na milele.
A human being passes, but God is permanent forever and ever.
Ndio Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote.
That's why Paul says, rejoice in the Lord always.
Tunafurahi kwa nini japokuwa mabaya yako?
Why are we rejoicing? Though evil things are there.
Furaha ya moyoni kule ndani, huzuni tuko nayo, maana tumeachwa na mpenzi, lakini ndani tuna furaha rohoni kwamba Mungu hajatuacha,
The joy in your heart. We have the sorrows truly because the beloved has departed. But in our heart we are delighted, in our spirit, that God has not forsaken us.
yuko pamoja nasi.
He is together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukisoma mlango wa 41 mstari wa 6 hapo hapo Isaya,
That's when you read 41, 41:6. Isaiah 41:6.
tusomee hapo
Read for us.
mlango wa 41.
Isaiah 41.
Kutiana moyo ndugu zangu, kutiana, tuwe watu wa kutiana moyo, tuwe watu wa kutiana moyo, tuwe watu wa kutiana moyo, na ujitie moyo wewe mwenyewe pia, ukijua Mungu yuko pamoja nasi, hajatuacha bado.
Encouraging each other, brethren. Let's be people who comfort each other. Let's be people who encourage each other. Let's be people who comfort each other. And comfort yourself too. Knowing God is together with us. He has never left us.
Baba yetu kama alivyokuwa akisema, tuko safarini, yeye amefika mwisho wa safari yake, amefika kule alikokuwa akienda, ambako sisi na tunaenda huko.
Our Father, as used to say, we are traveling. He got to the end of the journey. He got to wherever he was heading to, that we are also heading there.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 6 mlango wa 41 hapa.
Read for us. Verse 6. Isaiah 41.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
They help everyone his neighbor, and everyone said to his brother, be of good courage. So the carpenter encouraged the goldsmith, and he that smooteth with the hammer him that smote the anvil, saying, it is ready for the soldering, and he fastened it with nails that it should not be moved.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo ndilo limebaki wakati kama huu, kutiana moyo, kutiana moyo.
That's what remaining at such a moment. Encouraging each other. Encouraging each other.
Anasema
He says,
haleluya,
hallelujah,
wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake,
they help each other. Everyone told his brother,
uwe na moyo mkuu.
have a good courage.
Haleluya, uwe na moyo mkuu.
Hallelujah. Have a great heart.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele,
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
bado anabariki, bado anaokoa.
He still blesses and heals.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukikuta mwingine amekata tamaa,
If you find yourself, your colleague despairing, he's so weak,
hata amelegea, anafanya kazi ya Mungu na haoni kuna kubarikiwa,
he's doing the work of God, not seeing this blessing.
Hata pengine ameiacha,
Or maybe he has forsaken it.
unamtia moyo.
You encourage him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wakati kama huu ni wa kutiana moyo.
That's why at such a moment, the right time to comfort each other.
Kila mmoja wakasaidiana, kila mtu na mwenzake.
Everyone, they help each other. Everyone to his colleague.
Kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Everyone told his brother, have a good courage.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye
The carpenter encouraged the goldsmith, and he was smoothened with a hammer,
kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe,
urged that was nailing,
akiisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema.
praising his work, saying, it's good work. They never discourage each other,
Hawakuvunjiana moyo, kuambiana wewe basi, wewe ni basi, kama wewe tangu uongozwe
telling each other, now you, that is it. If from the time you are guided,
hujaona baraka hizi na hujaona mema, nawe ni basi.
you've never seen these blessings, and you've never seen good things, okay, that's the end of you. No, you encourage each other.
Tunatiana moyo. Endelea kutolea Mungu, endelea kupenda ndugu, endelea kupenda mkeo.
Continue giving to God. Continue loving brethren. Continue loving your wife.
Amani itakuja nyumbani mwako, maana Yesu Kristo hajabadilika.
Peace will come in your home. Because Jesus Christ has never changed.
Mwanadamu ndiye ana mwisho, lakini Mungu hana mwisho.
It's a human being who has an end, but God has no end.
Yesu ni yule jana, leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever and forever and forever and ever.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tuwe watu wa kutiana moyo.
Should people who encourage each other.
Lile hujaliona ni baraka,
Whatever you've not seen, be it blessings,
lile hujapata ni amani nyumbani mwako.
whatever you haven't received, be it peace at your home.
Yesu hajabadilika,
Jesus has no change.
bado anakungoja tu
He's still waiting for you.
uje kwa njia
You come to the right track
iliyowekwa ya kupata baraka,
that was put there to lead you to blessings.
uje kwa njia aliyoiweka ya kupona hata magonjwa sugu yaliyoshinda waganga na wataalamu,
You come to the way that God put to be healed from the chronic disease that defeated the doctors, that missionary was revealed to.
ambayo missionary alifunuliwa. Kurudi nyuma
Backsliding,
kwa wazazi na kutengeneza maisha ya nyuma.
going back to the parents and amending the past life.
Haleluya.
Hallelujah.
Njoo kwa neno hili hili, maana halizeeki na halitazeeka, kwa sababu huyo ndiye Mungu.
Come to this word, because it will never grow old, and it will never grow old, because that is God.
Njoo kwa hili hili, hilo ni la milele hili.
Come to this. That is permanent.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess your sins to one another and pray for each other, you will be healed.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha rehema atapata.
Whoever covers his sin will never prosper. But he who confesses and forsakes he'll get the mercy.
Hilo ni la milele, ni la milele, ni la milele kwa kila atakayeliamini.
That is forever. It's forever. It's forever to everyone who will believe in it.
Ukija kwa hilo na kulipokea, uwezo utaupata wa kupona hata yale sugu.
When you come to that and receive, the power will come to be healed from the chronic stuff.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hilo halikutoka kwa mwanadamu,
Because that never came from a human being.
ni la Mungu, liko hapa hapa katika Yakobo 5:16.
It is of God. It's here in James 5:16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana, mtapona.
Confess your sins one to another and praying for each other will be healed.
Na ndilo alifunuliwa missionary.
And that's what's revealed to missionary.
Halizeeki na halitazeeka,
It will never grow old, and it will never grow old.
ni la milele na milele na milele.
It's forever and ever.
Mwanadamu watakuja na wapite.
A human being will come and pass.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hili ni la milele na milele na milele na milele kwa kila atakayeamini.
But this word is forever and forever and forever and ever to everyone who will believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wanakwaya wameimba, Mungu hatuachi pweke, yuko pamoja nasi.
That's what the choir members have sung. God will never leave us alone. He's together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukikaa ndani ya neno lake.
When you abide in his word.
Amen.
Amen.
Ukisoma kwingine anasema, nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, naye atabariki maji yako na chakula chako, tena ataondoa magonjwa katika.
When you read that, it says, and you will serve the Lord thy God, and he'll bless your water. And again, he'll take away all the diseases upon you.
Hilo halizeeki.
That will never grow old.
Wanadamu watakuja na wapite, lakini la Mungu linadumu milele na milele na milele, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
The human beings will come and pass. But the word of God is permanent forever and ever. Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hata leo ukiamini, mponyaji yuko ni Bwana Yesu.
Even if today you believe, the healer is there, the Lord Jesus.
Hata leo ukiamini, abarikieni Bwana Yesu.
If you believe today, one who blesses the Lord Jesus, when you obey God and do his will as he speaks in Deuteronomy 28, he says,
Ukitii Mungu na utende anavyokuagiza kama anavyonena katika Kumbukumbu la Torati 28, anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii kama inavyokuagiza, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata mjini mwako na shambani mwako.
once you hear the voice of the Lord thy God and obey as he commands you, all these blessings will come upon you in your homes and in your farms.
Haleluya!
Hallelujah.
Atabariki maongeo ya makondoo zako na ng'ombe zako na kile cha kukandia unga wako.
He'll bless all the flocks you have and whatever used to flour, that is forever and ever and ever, because it never came from a human being.
Hilo ni la milele na milele na milele, maana halikutoka kwa mwanadamu. Mwanadamu ni chombo tu, lakini la Mungu ni la milele na milele.
The human being is just a vessel, but the word of God is forever and ever.
Hata leo ukasikia sauti ya Bwana na utii inavyokuagiza, baraka zitaandamana wewe.
Today, should you hear the voice of the Lord and obey as it commands you, the blessings will pursue you.
Shetani asikuvunje moyo kwamba wewe ni basi.
The devil should not discourage you that it's the end of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama jana uliongozwa na juzi ukaongozwa na hujapata, na hivi hata muombaji ameenda, muombaji ndiye ametuacha, lakini Yesu Kristo hajatuacha.
If yesterday you are guided and the other day you are guided and you've not received, and now the prayerful person has departed. The prayerful person has departed truly. But Jesus Christ has not forsaken us.
Yeye ni wa milele na milele na milele.
He is forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukimwamini Bwana Yesu hata leo hii ataonekana kwako.
When you believe in the Lord Jesus, even today, he'll manifest himself to you.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Je, mnaamini hilo?
Do you believe in that?
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake.
They help each other.
Kitu ni kusaidiana,
The thing is helping each other, encouraging each other.
kutiana moyo. Ukiona mwenzako amekata tamaa, unamtia moyo, usivunje moyo mwingine.
If you see a colleague has discouraged, you encourage him. Don't discourage your colleague.
Ndio kimebaki sasa.
That's what's remaining right now.
Tusomee.
Read for us.
Wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
They help everyone his neighbor, and everyone said to his brother, be of good courage. So the carpenter encouraged the goldsmith, and he that smoothed with the hammer him that smote the anvil, saying, it is ready for the soldering. And he fastened it with nails, that it should not be moved.
Haleluya kabisa.
Hallelujah.
Wakasaidiana, kila mmoja akatia moyo mwingine.
Until they help each other. Everyone encouraged the other.
Hawakuambiana we kazi yako ni bure, utapata wapi baraka tena, imeisha.
They never told each other, you know, you are doing all this in vain. Where will you get the blessings anymore? It's finished.
Walitiana moyo.
They encourage each other.
Ndugu, uwe na moyo mkuu, uwe na moyo kuu kuamini Mungu, uwe na moyo mkuu kupenda mkeo, amani iko kwa Mungu.
Brother, have a good courage. Have a good courage to believe in God. Have a good courage to love your wife. Peace is coming from God.
Wakatiana moyo.
They encourage each other.
Haleluya. Kila mmoja na mwenzake wakatiana moyo, wakatiana nguvu, wakapata imani kwenda mbele.
Hallelujah. Everyone to his colleague. They encourage each other and encourage each other and go the faith to move forward.
Maana Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika na hatabadilika.
Because God, in our Lord Jesus Christ, is the same yesterday and today and forever and ever and ever. He has not changed and will never change.
Hata kama una gumu halijaokoka, usikate tamaa.
Even if you have something difficult, not saved, don't be discouraged.
Bwana Yesu anakungoja.
The Lord Jesus is waiting for you.
Pengine ni kwa vile hujafika kwa neno lake, hujapokea neno lake.
Maybe it's because you've not got to this word. You've not received his word.
Yeye anasema wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
It says, all who received gave he power to be made the children of God.
Usikate tamaa.
Don't be discouraged.
Pepo asikwambie sasa wewe ni basi.
The devil should not tell you now, you know, okay, this is the end of it.
Hapana.
No.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutiane moyo, twende mbele, tiana moyo, maana Mungu wetu hajatuacha bado, kama wanakwaya walivyotuimbia, hatuachi pweke.
Let's encourage each other and move forward, encouraging each other, because our God has not forsaken us. As the choir members sang for us, He'll never leave us alone.
Mhubiri, haleluya, ni kama mwanamke
The preacher, hallelujah, is like a woman.
aliyekutwa na Bwana Yesu pale birikani.
who was found by Jesus at the pool.
Bwana Yesu akamwambia, nipe maji ninywe,
The Lord Jesus told her, give me the water to drink,
nami nitakupa maji ambayo hiyo ukinywa hutasikia kiu tena.
and I'll give you the water that will no longer feel thirst anymore.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri ni mtu anakuelekeza kwa la Yesu ili uamini hilo, Yesu afanye kazi kwako.
The preacher is someone guiding you to the word of Jesus, so that you believe in that, Jesus to work in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni kama mwanamke, na mwanamke alipokutana na Bwana Yesu, alipoamini la Mungu, uwezo ukaja kwa mwanamke, akaona kupona tamaa za zinaa zilizokuwa zinamhangaisha.
He's like a woman. And when the woman met with the Lord Jesus, when she believed in the word of God, the power came to the woman. She saw the healing, all the lust that was making her suffer.
Hata akikaa na mume huyu hatosheki, akikaa na mume huyu hatosheki.
When she stays with this man, he'll go away. When she stays with this man, she's not satisfied.
Lakini alipojaliwa kupokea Bwana Yesu, kupokea Bwana Yesu, uwezo ukaja, akaondokewa na kiu cha zinaa.
But when she was unable to believe, receive the Lord Jesus, to receive the Lord Jesus, the power came. Then that lust of pleasures.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaenda kijijini mwao.
Then she went to their village.
Kijijini mwao kule walikuwa wamemjua huyu dada yetu huyu hashindi bila kwenda kwa magesti, lakini wakamuona anakuja mbio,
To their village, they knew our sister here cannot stay without going to the guests. But they saw her coming.
anawaambia, njooni muone mtu, njooni muone mtu, ameniambia maneno yangu yote.
She's telling them, come and see someone. Come and see someone. Has told me all my affairs.
Njooni muone mtu, ameniambia maneno yangu yote.
Come and see someone. He has told me all my affairs.
Watu wakaja wa Samaria we kumsikiliza mwanamke.
People came, the Samaritans, to listen to that woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaja, yuko wapi mtu huyo?
They came. Where that person?
Wakamuona, wakasikiza maneno yake.
They saw him and listened to his words.
Kweli hii maneno ni ya kuokoa.
Truly, these are saving words.
Hata mtu huyu sio kumwacha aende huyu, mwenye maneno ya kuokoa huyu.
Truly, this one is supposed to be given time to go with the words to save.
Wakamwambia karibu kwetu.
They told him, welcome.
Amen.
Amen.
Waliposikiza maneno ya huyo mtu Yesu
When they listened to the words of that man, Jesus, through the testimony of the wife, they listened that truly these words are saving and they are blessing.
kwa ushuhuda wa mwanamke, wakasikiza, wakasema kweli maneno ya huyu ni ya kuokoa kweli, ni ya kubariki kweli. Wakamwambia karibu, ukae kwetu.
They told him, welcome. Stay in our place.
Kinasema chuo alikaa na wao siku mbili, wakamsikiza, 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 wakaokoka wengi, wakaokoka Wayahudi wengi na Wasamaria wengi kijiji kile.
The Bible says he lived for 2 days with them. Then they listened to him and listened to him and listened to him. And many of them were saved. So many Jews and the Samaritans were saved.
Wasamaria wengi wakaokolewa walipomkaribisha kwa siku mbili.
So many Samaritans were saved. When they welcomed for 2 days, hallelujah, they saw the signs.
Haleluya! Wakaona ishara walipopokea neno lake, walipopokea neno kutolea Mungu na kutubu dhambi zao na kuacha, wakaona kupona, wakaona kubarikiwa, wakaona kupata amani manyumbani mwao.
When they received his word, when they received the word giving to God and repenting their sin and forsaking them, they saw the healing and they saw the blessings. They saw getting peace in their homes.
Wakamrudia yule mwanamke wakamwambia, sasa mama, tumesadiki ya kwamba huyu hakika ni Mwokozi, si kwa maneno yako wewe,
Then they went back to that wife and told him, now, Mama, we've trusted that truly this one is a savior, not by your words.
tumesikia wenyewe.
We've heard on our own.
Sasa tuna hakika ya kwamba maneno yake huyu kweli ni ya kuokoa, kweli ni ya kubariki, ni ya Mungu kweli, si kwa ushuhuda wako tu.
Now we are very sure that his words truly are saving, are blessing, are truly of God, not through your testimony.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha ya kwamba hata huyu mama angerudi nyuma kesho,
Showing that even this mother here, should he be backslide tomorrow?
angefika mwisho akaenda kwa Mungu.
Should he have come to the end and go to God?
Hawa watu walikuwa wamepata hakika na waliendelea kufuata la Mungu na kutii Mungu, maana walisikia wenyewe wakaamini hakika kwamba neno tubuni dhambi zenu na kuacha kweli linaleta uponyaji hata wa magonjwa sugu.
People are sure they continued following the word of God and obeying God because they heard on themselves. They believed surely that the word repent your sins, your sins, and forsaking them, truly is bringing salvation, even for chronic diseases.
Tumeona wenyewe, tumesikia wenyewe kwamba hakika haya maneno ni ya Mungu,
We've seen with our eyes, we've heard with our ears that truly these words are of God,
si kwa ushuhuda wako wewe.
not through your testimony.
Kwa hivyo mhubiri ni kama mwanamke.
So a preacher, like a woman.
Haleluya, kama mwanamke.
Hallelujah. Just like a woman.
Na sisi tulikaribishwa, tukashuhudiwa tangu missionary
And we were accommodated and testified to right from the time of missionary.
hata mjumbe, hata mchungaji, hata leo baba yetu aliyetuacha juzi.
Even the messenger of the Lord, the pastor of the Lord. Today our father was departed.
Sasa imebaki uwe mtu uliye na hakika Haleluya.
So what's remaining? It should be one who is sure Hallelujah.
Ufuate Mungu ukiwa na hakika kwamba hii ni kweli.
You follow God being sure that is the truth.
Mungu alisema tukiziungama dhambi zetu na kuacha, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatuondolea uovu wetu wote.
God said, when you confess our sins and forsaking them, He's so faithful and righteous, He'll remove all our iniquities.
Haleluya.
Hallelujah.
Mhubiri alituonyesha njia, tukaaminishwa ya Yesu kwamba tukimtolea Mungu zaka na dhabihu
The preacher showed us the way, and we are made to believe in the word of Jesus, that when you give to God the tithe and the offerings
na shukurani na tukakaribisha hilo tangu uokolewe, umeona kweli ni njia ya kuokoa, ya kubariki.
and thanksgiving, and we welcome that from the time you are saved, you've seen truly the way to save, to bless.
Sasa uwe na hakika, si kwa sababu ya maneno ya mhubiri tu.
So you should be sure, not because of the words of the preacher.
Mungu anatafuta watu sasa wafuatao Mungu kwa hakika.
God is seeking for those people who follow him certainly.
Mhubiri ni mwanadamu, anaweza pita leo, yeye ni jana na leo, lakini kesho anaweza kuwa hayuko.
The preacher is a human being. He can pass on today. He's yesterday and today. But he may not be there tomorrow.
Je, wewe una hakika na la Mungu aliyokuaminisha?
Are you sure with the word of God that he made you to believe in?
Wakamwambia yule mwanamke, sasa sisi tunaamini ya kwamba huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu.
They told the woman, now we believe that this is Christ, the Son of God, not through your words.
Si kwa maneno yako wewe, tumesikia wenyewe na tuna hakika huyu ni Mwokozi.
We've heard with our ears and we are sure this is the Savior.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumesema tutiane moyo, lakini ikiwa wewe utakuwa uko humu na huna hakika, hata ukatiwa moyo hutatiika moyo.
Hallelujah. So we've said let's encourage each other. But if you will be here and you're not sure, even if you encourage, you won't be encouraged.
Lakini aliye na hakika akitiwa moyo atatiika moyo, atafarijika.
But one who is sure, when he's encouraged, will be comforted truly. Will be comforted.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 4:39 mpaka 42.
Read for us the book of John. John,
Wewe tangu uokoke, hawa Wasamaria walimkaribisha Yesu kwa siku mbili tu.
from the time you are saved, these Samaritans, they accommodated Jesus for 2 days.
Siku mbili tu peke yake Yesu alipowahubiria
Only for 2 days. When Jesus preached to them
kwamba njia ya kuona Mungu na kutakasika ni kutubu dhambi na kuacha,
that the way to see God and be clean is to see God.
na mkitaka amani manyumbani mwenu mupendane, mke atii mumewe na mume apende mkewe.
And if you want peace at your home, love each other. The wife to obey the husband, and the husband to love the wife.
Kwa siku mbili walipokaa naye, hakika iliwaingia mioyoni mwao.
For 2 days, when they stayed with him, truly the certainty came to their hearts.
Na wewe na mimi, amen, tangu upokee toba mpaka sasa,
And you and I, amen. From the time you received the prayer of repentance to date, hallelujah.
haleluya, umekaribisha Yesu ndani mwako kwa miaka ngapi?
For how many years have you accommodated Jesus in you?
Mbona leo dhiki ikija unakata tamaa?
Why today, when tribulation comes, you despair?
Maana hujaumbika kuwa na hakika moyoni.
Because the certainty has not been created in you.
Hawa walimkaribisha kwa siku mbili, siku mbili zikatosha wao kuwa na hakika kwamba Yesu ni Mwokozi.
This accommodated him for 2 days. 2 days were enough for them to be sure that Jesus is the Savior.
Ukimtolea anabariki.
When you give to him, he'll bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiungama dhambi anasamehe.
When I confess my sins, he'll forgive me.
Anasema penda ndugu, anasema tuhesabiane bora.
He says, now brethren, he says, let us see each other better.
Wakahakikisha hiyo ndio kweli.
They made sure that's the truth.
Wakamwambia mwanamke, sisi tumeamini sasa kwamba huyu ni Mwokozi, tuna hakika kabisa na hiyo, si kwa maneno yako.
And they said to the wife, we believed now that this is the Savior. We are sure with that. Not through your words.
Maana walijua huyu mwanamke kesho anaweza kurudi nyuma tena, yeye ni jana na leo, kesho anaweza kuwa apite, lakini wakawa na la Mungu.
Because they knew this woman, tomorrow she can backslide. And again, she's yesterday and today. She may not be there tomorrow. But they were sure with the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu anaangalia leo mwanadamu afuataye la Mungu akiwa na hakika.
That's what God is looking at. A human being will follow the word of God with a certainty.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Yohana 4:39 uteremke mpaka 42.
Read for us. John 4, 39 downwards.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman which testified, "He told me all that Ever I did. So when the Samaritans were come unto him, they besought him, and he would tarry with them. And he abode there 2 days. And many more believed because of his own words. And said unto the woman, Now we believe, not because of saying, for we have heard him ourselves, and now and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Furaha kubwa.
Very great joy.
Mwanamke alipokutana na Bwana Yesu
The woman, when she met with the Lord Jesus,
na alipopokea ya Bwana Yesu, akaona uwezo umekuja, tamaa za anasa zimemuondokea, ile kiu ya anasa imemuondokea, kiu ya zinaa imemuondokea, tamaa za wanaume zimemuondokea.
when she received the word of Jesus and saw the power coming, all the lust for pleasures has gone away. The thirst for pleasures has gone away. All the thirst for pleasures has gone away. All the lust has gone away.
Alikimbia kwa kijiji chao akashuhudia, njooni muone mtu aliniambia maneno yangu yote niliyoyafanya,
She ran to their village and testified, Come and see one has told me all my words, whatever I did,
na hakuna mtu aliyekuwa amemwambia.
and there's no one who knew.
Na kwa kumpokea nimepona.
And through receiving, I'm healed.
Ndio maana mwaniona hata leo sijaenda mikahawani, hamjaniona barabarani nimeenda uchi uchi, nimevaa vazi la heshima, maana ile tamaa imeniondokea kwa kumsikiliza mtu aitwaye Yesu.
That's why you see me today. I've not gone to the caves. You never seen me on the way walking naked. I'm dressed properly because the lust has gone away from me through listening to one called Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakamwambia yuko wapi? Twamtaka aje hapa kwetu.
They told her, where is he? You want him to come to a place.
Biblia inasema yule Bwana Yesu akaja kwao kwa kijiji kile.
The Bible says the Lord Jesus came to that village.
Kinasema wengi wakamwamini
It says many believed in him
kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
because of the word of the woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke alitangulia kushuhudia kijiji kile kwamba Yesu anaweza kuokoa, ameniokoa mimi.
The woman first of all testified that Jesus is able to save. He has saved me.
Bwana Yesu alipokuja kijiji kile, wengi wakamwamini kwa sababu ya maneno ya mwanamke.
When the Lord Jesus came to that village, many believed in him because of the words of the woman.
Maana ikiwa huyu amepona na tunamjua alivyokuwa, alikuwa na TB na asma na magonjwa sugu, leo ameokoka na amepona.
Because if this one is healed, and we know the way she was, she had tuberculosis and asthma and so chronic disease. Today is saved and is healed.
Kiu ya ulevi haiko tena, kiu ya anasa haiko tena.
The thirst is no longer there, and the pleasures are no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtu huyo ambaye ameongoza huyu, hata amepona tamaa za anasa huyo, twamtaka aje kwetu atushuhudie.
So this person that has guided this one, she's healed from the pleasures. We want that person to come to our place.
Yesu akaenda katika hicho kijiji, kinasema chuo, wengi wakamwamini, wakaamini neno lake kwa kuona huyu mama huyu.
Jesus went to that village. The Bible says many believed in him and believed in his word through seeing this woman here.
Ikiwa huyu amepona huyu, hata leo hajashinda mikahawani, kwa ushuhuda wake wakapokea Bwana Yesu.
If this one is healed, even today she's no longer in caves. Through her testimony, they received the Lord Jesus.
Nao wakamkaribisha kwao, akakaa kwao siku mbili, hawakumtaka aende zake.
And them too, they accommodated him. He stayed for 2 days. They never wanted him to go away.
Kinasema kwa siku mbili hizo walimwamini kweli huyu ni Mwokozi.
It says for those 2 days, they believed truly this is the Savior.
Haleluya,
Hallelujah.
ni Mwokozi kweli huyu.
He's truly the Savior.
Maana nao walipopokea walipona, waliona baraka, magonjwa sugu yalipona, walipata amani mijini mwao walipopokea maneno ya Bwana Yesu.
Because when they also received, they were healed, they saw blessings, and all the chronic diseases were healed. They got peace at their homes when they received the words of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakarudi kumwambia yule mama, sasa tunaamini ya kwamba hakika huyu ni Mwokozi, huyu ni Mwokozi hakika, maana sisi nasi tumeamini anayotuambia, alivyotuongoza, tumeona baraka, tumeona kupona, tumeona kupata amani maishani ambapo tulikuwa hatuna amani.
They went back and told that woman, now we believe that truly this is a Savior. He's a Savior truly. Because we also believe whatever he's telling us, the way he guided us, we've seen blessings, we've seen the healing, we've seen getting peace. In our lives, we never had peace.
Sasa tuna hakika kwamba huyu anaokoa, maneno yake ni ya kuokoa, si kwa sababu ya ushuhuda wako.
Now we are sure that this one is saving. His words are saving, not because of your testimony.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo huyu mama hata kama angerudi nyuma
So this woman here, even if she would have backslidden or pass on tomorrow, these people stood.
au aje apite kesho, watu hao walisimama kumsifu.
Waliendelea kutumikia Mungu, waliendelea kupendana, waliendelea kuhesabiana bora.
They continued serving God. They continued loving each other. They continued esteeming each other better.
Maana walipoongozwa kuhesabiana bora na kusameheana badala ya kuishi na uchungu, wakaona kweli uchungu wa rohoni unaleta mapigo, hata asima ziliwapata.
Because when they were guided to esteem each other better and forgiving each other instead of living in envy, they truly saw the spiritual bitterness brings calamities. The asthma came upon him, but when it was preached to them, asthma, tuberculosis, and all the chronic diseases, and everything is coming through hating each other.
Lakini walipohubiriwa asima, TB, magonjwa sugu mengine yanakuja kwa kuchukiana. Walipoamini hilo la Yesu linasema, ninyi popote mnaposali kwanza sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ndio Baba wa mbinguni naye atawasamehe ninyi makosa yenu.
When they believe the word of Jesus, it says, you, when you pray, first of all, forgive if you have something against anyone. That's when the Heavenly Father too will forgive your transgressions.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
You come from death and get to life because we love brethren.
Amchukiaye ndugu yake ni muuaji, na muuaji hana uzima ukikaa ndani yake.
One who hates his brother is a murderer, and a murderer has no life dwelling in him. When they believed in that and so they are healed from chronic diseases, that they defeated the charms, had defeated the specialists.
Walipoamini hayo, wakaona wamepona magonjwa sugu ambayo yameshinda mizizi, yameshinda wataalamu. Wakarudi wakamrudia yule mwanamke wakamwambia, sasa sisi tumemsikia mwenyewe kwa masikio yetu na kwa kuamini neno lake tumeona kupona, tumeona kubarikiwa, tumeona kupata amani.
They went back to the woman and told her, now we've heard him on ourselves with our ears, and through believing in his word, we've seen the healing, we've seen being blessed, we've seen getting peace.
Si kwa maneno yako tena wewe.
Not through your words anymore.
Tuna hakika huyu ni Mwokozi wetu.
We are sure this is the Savior.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa Msamaria ni wewe na mimi leo.
So, the Samaritan is you and I.
Sisi zote hatungekuwa hapa.
We could not be here.
Ni missionary, mtumishi wa Mungu,
It's through a missionary, the servant of God.
alizunguka huko na huko
He moved around
kwa dini nyingi kutafuta kuokoka,
in so many religions seeking for salvation.
lakini akafika mahali akasikiza la Mungu.
But he got to a point and heard and listened to the word of God.
Na kama tulivyopewa ushuhuda juzi na mzee wetu Zia, haleluya,
As it was given to us the other day by our elder here, Pastor Zia. Hallelujah.
Jumatano hili
On Wednesday,
akatuonyesha njia.
he showed us the way.
Missionary anaambiwa anzisha kanisa, nianzishe kanisa gani na nihubiri nini makanisa yako?
Missionaries told to start a church. Which church? And what should I preach? The church is there.
Akaonyeshwa kuna mtu mweusi na mtu mweupe.
He was shown there's one who's black and there's one very white.
Mweusi huyu amekuwa mweusi hivi kwa sababu ya dhambi, na mweupe huyu amekuwa mweupe hivi kwa sababu ya kutubu dhambi zake.
This black person here is dark that way because of the sins. And this white one here is bright this way because of repenting his sins.
Amen.
Amen.
Mweusi huyu ni wewe.
This black one is you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili weusi huu ukuondokee,
So for this darkness to go away from you, you must repent these sins.
mpaka utubu dhambi zako. Njia ya kusafishika, hata uone Mungu kwa maneno sugu ambayo yamekaa yameshinda waganga wa kienyeji na madaktari kwa sababu ya dhambi za laana.
The way to be cleansed, till you see God. From the chronic sticks that were sticking there, have defeated all the traditional medicine men and all the doctors because of the sins of a curse.
Njia inasema
The way says,
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na yeye mwenyewe akaanza kurudi kwa babake kutubu alivyokosea, kutoroka kazini, shuleni, na baba akamwambia nimekusamehe.
confess your sins one to each other, and himself he started going back to his father and amending his ways, running away from school. Then the father told him, I've forgiven you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akarudi kutuhubiria sisi njia ya baraka na ya kupona hata magonjwa sugu.
That's why he came back to preach to us the way to blessings and from being healed.
Biblia inasema katika Yakobo 5, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
The Bible says in James 5, confess your sins one to each other and pray for each other.
Tutaungamaje wawili mkipatana hapa duniani?
How will you confess when two meet on earth and tell each other the truth?
Mwambiane kweli yale uliyoficha baba yako na mamako na mkeo na mumeo, na useme kweli, utaokoka.
Whatever you hid your father and your mother and your wife and your husband, and say the truth, you'll be saved.
Tulipokaribisha, amen, tulipokaribisha hilo, hata si kwa siku mbili, haleluya, tulipokaribisha hilo,
When we welcome, amen. When we welcome that word, not for 2 days, hallelujah. When we welcome that word,
si tuliona kupona.
we saw the healing.
Wa kwanza ni mimi, nilikuja humu na magonjwa sugu, TB imeshinda waganga, Asma imekuwa sugu kwa uchungu wa rohoni wa baba na mama.
I being the first one. I came here with the chronic diseases, tuberculosis, Defeated the physicians. Asthma is so chronic through the spiritual bitterness towards my parents.
Madaktari wameshindwa, waganga wa kienyeji wakashindwa kwanza, wataalamu wakashindwa kwanza.
The doctors are defeated. The traditional medicine men were defeated. All the specialists were defeated.
Lakini niliposikiza neno hili kupitia na missionary mtumishi wa Mungu, yeye ni kama yule mwanamke, njooni muone mtu.
But when I heard this word through missionary, the servant of God, it's like that woman, come and see someone.
Niliposikiza la Yesu aliloniambia,
When I listened to the word of Jesus, he told me,
lile la Mungu vile ulivyolipokea hivyo ndio umesikiza Yesu hivyo.
the way you hear the word of God, that way you receive Jesus.
Nikaona kupona.
I saw the healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipokaa chini na mhubiri, mimi naona nimerogwa, lakini kwa maneno ya mtu wa Mungu aliponiambia ya Bwana Yesu kwamba anasema, enyi watoto heshimuni wazazi baba na mama, Bwana akanipa kukaribisha hilo.
When I sat down with the preacher, I feel I'm bewitched. But through the words of the man of God, when he told me the word of Jesus, that he says, you children, obey your parents. The Lord enabled me to accommodate that word, to welcome that Jesus.
Nikakaribisha Yesu huyo, hata si kwa siku moja.
Not for one day.
Nikamwambia Bwana Yesu, karibu kijijini mwangu.
I told the Lord Jesus, welcome in my village.
Nikafuata neno kutubu dhambi.
I saw this word to confess the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashika kutubu dhambi na kutubu dhambi na kutubu dhambi na kutubu dhambi.
I went ahead repenting my sins, repenting my sins, repenting my sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona yale magonjwa sugu, nikafika siku yamepona.
I saw all the chronic diseases. It got a day I was healed.
Haleluya, yamepona.
Hallelujah.
Sasa leo Yesu ananiangalia, kweli uliaminishwa la Mungu, mwanzilishi na watumishi wa Mungu waliofuata.
So today, Jesus is looking at me. Truly, you are made to believe in the word of God. The founder and the servant of God who came after.
Sasa Rimba, je, leo una hakika hii ndio njia ya utakaso ya Mungu kufanya kazi ndani mwako?
Now, Rimba, are you sure today this is the way to sanctification for God to work in you?
Njia hii ya kutubu dhambi, wawili mkipatana, au utafika katikati usikize wengine,
This way, to repent sins, to meeting, or maybe we'll get to a point and listen to other people, hallelujah, who are not sure, who say,
haleluya, wasio na hakika wasemao tutaendelea kutubu mpaka lini?
for how long will we be repenting?
Si tutakutana na Yesu bado tunaendelea.
We'll be met by Jesus because we are continuing.
Wasio na hakika neno hili watafika mahali waliacha.
Those who are not sure, this word, they'll get to a point and forsake it.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini walio na hakika tunaungama dhambi na kuacha mpaka tunafanya kunyakuliwa na Mungu.
But those who are sure, we are confessing our sins and forsaking them till we be snatched and taken away by God.
Pengine tuko 99%
Some we are 99% or maybe 89%.
au 89%. Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema walifanya kunyakuliwa, lakini hawajajisikia wamefika bado.
Because it says they were being snatched, but they don't feel to have attained.
Mtu ambaye ana hakika la Mungu hajidhani kwamba amefika, kila saa na njaa kutenda la Mungu.
One who is sure of the word of God doesn't feel to have attained. Every time he's hungry to do the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala hachoki.
He never gets tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hivyo mhubiri ni sawa sawa na yule mwanamke.
Hallelujah. So a preacher is like that woman.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili Yesu aendelee kufanya kazi na wewe,
So right now, Jesus to continue working with you,
uwe na hakika
be sure
kwamba njia hii hakika ni njia ya Mungu.
that this way truly is the way of God.
Njia hii ya kuleta zaka na dhabihu na sadaka ndio njia ya Mungu kubariki mtu, ndio njia ya Mungu kuinua masikini kutoka mavumbini.
This way to bring tithe and offerings and alms is a way for God to bless one. This is a way for God to exalt the weak from the dunghill.
Utapata mwingine asiye na hakika atakwambia awe
You'll find one who is not sure telling you, you don't know where they are going.
hujui zinaenda wapi. Haleluya.
Hallelujah. No.
Kama kunaye anapeleka wapi, hilo si langu.
If there's one who is spending the, we don't know.
Nijualo mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
What I know is, I was blind and now I'm seeing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye hakika huyo.
One with a certainty.
Yesu akamtokezea mara ya pili.
Jesus manifested himself for the second time.
Alipomwona ana hakika katikati ya wale watu wanamwambia huyo mtu ni mwenye dhambi, wacha ya maneno yako.
When he saw him being sure in the midst of those people, they are telling him, that one is a sinner.
Tangu lini mtu kuponya mtu kipofu au kiwete?
From when did one heal the blind or the lame?
Akamwambia mimi sijui, ni mwenye dhambi, mimi sijui.
I don't know that. Whether it's a sin, I don't know that.
Mimi nilikuwa siwezi, nilikuwa kipofu, nilikuwa kiwete, na sasa natembea na sasa naona.
I was not able. I was blind. I was a lame person. Now I'm walking, I'm seeing.
Na je, mmewahi kuona mtu mwenye dhambi akainua mtu?
Have you ever seen anyone who is a sinner uplifting one?
Wakiangalia kweli bado hawajaona.
They look at, we've never seen truly.
Yesu alipomuona ana hakika, akamtokezea mara ya pili pale ndani ya hekalu.
When Jesus saw him sure and manifested himself for the second time and told him, now, brother, do you believe in the Lord Jesus?
Akamwambia, je, ndugu, unamwamini Bwana Yesu? Akasema, yu wapi nimwamini?
He said, where is that one I believe?
Akasema, mimi ndiye. Sasa enda zako Usifanye dhambi tena, usije ukapatwa na makubwa zaidi.
Here I am. Now go your way. Do sin no more, lest more worse come upon you.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Makofi kwa Mungu wetu. Tusome hapo tumalize.
Read for us, we wind up.
Je, wewe uko humu na hakika
Are you here with a certainty?
au uko humu kwa sababu ya maneno ya mwanamke?
Or maybe you are here because of the word of the woman.
Mhubiri ni kama mwanamke.
A preacher is like a woman.
Amen.
Amen.
Anakuaminisha la Yesu.
Is making you to believe in the word of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni leo, yeye ni jana na leo, lakini si milele na milele.
Is there today? Is there yesterday and today, but not forever and ever.
Lakini Yesu ni yule jana na leo na milele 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 kwa waaminio.
But Jesus is the same yesterday and today and forever and ever and ever and ever and ever and ever and ever. He will never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata badilika, bado ni wa kusamehe na kuponya, maana yeye ni wa milele.
And he will never vary. He is still forgiving and healing because it's permanent.
Ndio tumesema tutiane moyo, lakini yule aliye na hakika, ndio huzuni iko, lakini akitiwa moyo mara moja mara mbili ametia
But we've said we encourage each other, but the one with the certainty, the sorrow is there truly. But it is comforted, he gains the comfort because it's sure.
maana ana hakika kweli Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo tu.
Read for us.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Basi.
And many of the Samaritans of that city believed on him for the saying of the woman, which testified, He told me all that ever I did. So when the Samaritans were come unto him, they besought him that he would tarry with them. And he abode there 2 days. And many more believed because of his own words, and said unto the woman, Now we believe, not because of thy sayings, for we have heard him ourselves, and know that this is indeed the Christ, the Savior of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una hakika kama waliokuwa nayo Wasamaria hawa?
Are you sure? As the Samaritans were?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hakika huzuni iko, lakini ukimwambia ndugu simama twende, sisi sote tunapita duniani hapa, hatuko hapa milele.
One with the certainty, the sorrow is there truly. But when you tell him, brother, wake, stand up, you go. We are all passing on earth. We are not here forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu hajatuacha, yuko pamoja nasi, bado anabariki.
But God has not forsaken us. Together with us. He's still blessing.
Mwenye hakika anafarijika na kwenda mbele.
One with a certainty is comforted and move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye hakika utamwona ameinuka anasema twende kweli ndugu,
One with a certainty, you'll see him coming up and walk.
maana nilisikia mwenyewe.
Because I heard on myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina hakika kweli Mungu wa baraka bado yuko pamoja nasi.
And I'm truly sure God of blessings together with us.
Yesu akusamehe bado yuko pamoja nasi, maana yeye ni yule jana, leo na hata milele.
Jesus who forgives is together with us. Because the same yesterday, today, and forever.
Muombaji ndiye amefika mwisho, lakini Yesu yuko pamoja nami tena.
The prayerful person has come to an end, but Jesus is together with us.
Haleluya. Maana sisi ni wanadamu chini ya jua hapa, tunapita.
Hallelujah. And we're just human beings under the sun. We are passing.
Mwanadamu ni jana na leo, lakini yeye si milele.
A human being knows yesterday and today, but it's not forever.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba yetu ametuaminisha, hata alituombea baraka na ziko hapa hewani hapa.
Our Father has made us believe. He prayed for us to get blessings, and they're just here on air.
Mtakuwa na manyumba, mtakuwa na mashamba, mtakuwa na miji msiyoijenga,
You'll have houses, you'll have the farms, you'll have very good homes you never constructed.
hata mahelikopta mtakuwa nayo, yanangoja mwenye hakika na hilo.
And then you'll be having the helicopters. They are waiting for one with a certainty.
Amen.
Hallelujah.
Lakini asiye na hakika atasema haya sasa tutapataje?
But one who is not sure will say, now how will you receive?
Na yeye alituaminisha Mungu yule abarikie, na inasema hapa tutakuwa na mashamba
He made us to believe in God. Him who blesses. And it says here, you'll have farms
Ambayo hamjayalima ninyi, yamejaa mizabibu, ni la Mungu liko hapa.
that you never cultivated, are full of vine. That is the word of God written here.
Haleluya! Na vyote viko hapa hewani hapa, vinangoja watu wenye hakika watakaofuata ile njia ya baraka, ni kumtolea Mungu na kutubu dhambi na kuacha.
Hallelujah. And all on air. They are waiting for people with a certainty who will follow the way for blessings, giving to God and repenting their sin, forsaking them.
Yesu alipoona mtu ameteremshwa, alilotangulia alisema, rafiki, umesamehewa dhambi zako.
When Jesus saw one descended, the first thing he said, friend, you are forgiven your sins.
Wakasema, ha, ni nani huyu mtu anayekufuru Mungu?
They said, how? Who is this who is blaspheming God?
Nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Who is that one who is able to forgive sin, if not only God?
Watu wasio na hakika hao.
People with no certainty.
Akawauliza, lililo jepesi ni lipi?
He asked them, which one is cheaper?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na utembee na uende?
Telling on you're forgiven your sins, or stand up and walk and go.
Amesimama ameenda, lakini kilichomfanya uwete uje hakijui ni nini.
He has stood and went away. But what brought the lameness, we don't know the cause.
Na ndio siri amefunuliwa missionary.
And that was secret that was revealed to missionary.
Kwanza kutafuta msamaha wa dhambi.
First of all, seeking for the forgiveness of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Usipokuwa na hakika na hilo, hata Yesu alipoanza kuhubiri, la kwanza alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
If you're not sure with that, when Jesus started preaching, the first thing he said, repent, because the kingdom of God is close.
Msamaha wa dhambi.
The forgiveness of sin.
Na ndio missionary aliyopewa ufunuo.
And that's what the revelation was given to missionary.
Haleluya!
Hallelujah.
Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent, because the kingdom of heaven is very close.
Kwa mtu anayejuta saa yote kwa ajili ya dhambi zake, kutubu ni kujuta, kunyenyekea.
To one who regrets every time because of his sins, repenting that you are remorseful and humbling yourself, God, his kingdom will be close to you every time.
Mungu, ufalme wake utakuwa karibu na wewe saa yote. Ufalme wa Mungu ni amani, maana una toba ya kutii mumeo.
The kingdom of God is peace, because you have the repentance to obey your husband.
Hata ukikosea unamwambia nisamehe.
Even if you are wrong, you tell him sorry.
Lakini mtu asiye na toba, hata waona mkeo amekosa amani, umemkwaza, lakini huna toba angaa ya kujirudia, hata kumwambia samehe dada, ufalme wa mbinguni ni amani, hautakuwa na wewe.
But one without repentance, you see your wife is lacking peace, you have offended her, but you don't have the repentance to reprove yourself. You can't ask for forgiveness. The kingdom of God is peace and it won't be close to you.
Lakini mtu mwenye toba, mbona dada, si kawaida yako, hata upike chakula uniachie nile, una nini?
But one with the repentance. Why, my wife, it's not your normal way for to prepare food and move away from me.
Yale umeniambia asubuhi mimi sikupenda.
Okay, whatever you told me in the morning, I never liked.
Mtu mwenye toba hasemi we nawe umezidi muno, kaneno kadogo umekwazika tayari.
One with the repentance doesn't say it's enough, go away. Very petty things, you're annoyed.
Mwenye toba anasikia kujuta, mbona nimekosesha amani?
One with the repentance will feel remorseful.
Namwambia nisamehe dada, pole sana.
He'll tell her, sister, I'm sorry.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu kama huyu mwenye toba ya dhambi mwenyewe,
Such a person with the repentance of sin, the kingdom of God is peace at home.
ufalme wa mbinguni ni amani nyumbani, utaonekana kila siku.
It will be seen every day.
Haleluya!
Amen.
Ufalme wa mbinguni utakuwa ndani ya nyumba yake.
The kingdom of heaven will be inside this house.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa mtu wa uchungu sana nyumbani, mtu wa maneno madogo madogo.
I was one with bitterness every time. One very petty things.
Nikaitwa siku moja na mjumbe, akaniambia, ndugu, uchungu huu ndio unafanya TB haiponi, asthma haiponi.
I was called one day by the message of the Lord. He told me, brother, this bitterness is making the asthma not to be healed.
Ugonjwa huo hautaki mtu asiyesamehe. Uchungu uchungu uchungu.
This disease doesn't need one who doesn't pardon.
Kaneno kadogo tayari shilingi iko humo.
Very minor thing, you're angry.
Maneno si chumvi.
The words are not salt.
Hata useme tayari yakolee, uwe na kuvumilia na kuachilia.
Till you say it's enough. You should be persevering in pardoning.
Pengine mwenzako mwambia neno hakuelewa.
Maybe your colleague never understood you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina toba kumwambia mtu nisamehe.
I don't have the repentance. Telling one, forgive me.
Mchonyi alumenifwifwi, litoke huku lienda wapi?
A chonyi person. We are the men. Let it come from this side and set in this side.
Lakini Bwana akanijalia kupokea.
But the Lord enabled me.
Hata mtumishi wa Mungu mchungaji Musa Idi kule Kitale akasema, wandugu, mambo mengine mnayapeleka kwa wahubiri, si ya kwa wahubiri.
The servant of God, the pastor of the Lord in Kitale, said, brethren, some things you are taking to the preachers not meant for them.
Maana kwa mhubiri unapeleka maneno, dada ananikwaza, sijui nikimwambia hivi hana amani.
Because you tell the preacher, I don't know, my wife offended me. I don't know, we don't have peace.
Mhubiri hata kusaidia.
The preacher won't help you.
Mengine ni ya wewe uende kwa mkeo, kwa mumeo, umwambie dada au ndugu, nitoe pepo leo.
Some is upon you to go to your wife or husband and tell him, the husband or the wife, cast the demon out of me today.
Pepo zingine zinatolewa na dada na mkeo ndani ya nyumba au na mumeo ndani ya nyumba.
Some of the demons are casted by the wife, through your wife, or maybe by your husband in the house.
Ni vipi hivyo?
How does it happen?
Umwambie mkeo, naomba leo uniambie na kukosea wapi na kukwaza wapi, ni maneno gani ninafanya hayakutia amani.
You tell your wife, I'm Asking you today, you tell me where I wronged you. Which things am I doing? Don't put peace to you.
Nikaja nikakaribisha hilo la Yesu kutoka Kitale.
I welcome that word of Jesus. From Kitale.
Nilipokuja baada ya mkutano huo nikaja nikamkutisha dada, maana hatuna amani.
When I came home of the service, because you don't have peace.
Nikitumwa Kitale nitakaa huko na amani, lakini wakati nimaliza wiki zangu mbili tatu narudi, nitakuja na furaha.
When I'm sent to Kitale, I'll stay with peace. But at the time I'm coming back, I'll come so joyful, very next to my home, the heart is burning.
Nikifika hapa Weighbridge hapa, roho inawaka wa. Maana namuona mkosa
Because I see her to be a transgressor, and I don't tell her.
na simwambii, yeye naye ananiona mkosa na hatuambiani.
She's also feeling I'm a transgressor, and she doesn't tell you.
Ni mashauri humu kila saa tu kwa wahubiri humu.
You are here for counseling every time.
Mwisho nikasimamiwa na mzee Mnyambo, toka hapa, nena maneno yako si ya dada.
Later, the man, Pastor Munyambu, told me, tell your affairs, not your wife's affairs.
Oh, lakini mchungaji Musaidi akasema kila mmoja akitoka hapa, wahubiri wazee wa kanisa, mkatolewe pepo na wake zenu,
But the pastor of the Lord, Musaidi, told everyone to go home and be casted out the demons by the wife, and you wives too, your husband to cast out the demons out of you.
na ninyi wake nao muende kwa waume zenu wawatoe pepo. Nikakaribisha la Yesu yule mwenyewe.
I welcome that word of Jesus.
Amen.
Amen.
Nikatoka nalo Kitale, nikaja nalo hapa Mariakani.
I came with it from Kitale to my home.
Nikangoja tumekula, hata ni amani kabisa, lakini hatujalala.
I waited after eating. Now we are feeling much peace, but we are not asleep.
Nikamwambia keti hapa.
I told her, sit here.
Nikaanza mimi kwanza.
I started.
Nimepokea hivyo, nimekaribisha la Yesu hivyo, nimelisikia na yeye mwenyewe ameshuhudia alipata amani vipi, nami nikakaribisha hilo
I've received that way. I've welcomed the word of Jesus. I've heard, and he has testified. He got peace. And I also welcomed the word.
kwa siku mbili tatu nikiwa nalo katika safari, nimekaribisha Yesu hivyo.
For 2-3 days, we are still traveling. I've welcomed Jesus that way.
Nikamwambia dada keti hapa.
I told the wife, sit here.
Nikamwambia nataka unitoe pepo leo.
I want you to cast out the demon from me.
Akasema mimi nikuombee?
She said, what? I to pray for you?
Siwezi kukuwekea mikono.
I can't lay my hands on you.
Nikamwambia sivyo.
I told her that's not the way.
Niambie mimi nakukwaza wapi, nakukosea wapi.
Tell me which area am I offending you or wronging you?
Basi nikaona amechangamka.
I saw her cheerful.
Kumbe alikuwa na mengi ya kuniambia, lakini anaangalia mchonyi huyu, mchonyi huyu.
Yet she had so much things to tell me, yet she was looking for the way.
Umwambie hapa sivyo unanikwaza huyu.
If I tell him you're offending me here, this one here.
Basi alisema oh, ni hivyo.
So she said, if that is the case, she shook everything down.
Alikunguta, alikunguta. Wewe ni unasema wewe ni fundi.
You say you're an artisan.
Haya, nyumba yetu hii kanyumba ketu haka, nikikwambia mchwa ule umetambaa na mbao ule, si uchukue fagio ukungute.
Okay, our house here, if I tell you the termites are eating up the wood, can't you take the broom and shake everything down?
Wewe unasema nitafanya, nitafanya.
You say, I'll do that. I'll just do it.
Hiyo ni kazi rahisi.
That's a very cheap work.
Utamaliza miezi puu ufanye.
I'll stay for months and not doing.
Mpaka mimi nipande mwenyewe kwa stool nikungute.
Till I myself to go up the stool and shake down.
Basi mimi huwa naumwa na moyo na hilo.
So I normally feel very bad with that.
Mwanaume gani atakuja shughulika na nyumba yake hiyo?
Which man will come and take care of my house?
Je, akaja nikuta nimeanguka nimevunjika mkono?
Suppose he finds me falling down and broken.
Mimi naliona dogo lakini limemtia uchungu.
I feel it's very petty, but I've made her to be bitter.
Basi akaendelea na mengi na mengi na mengi.
So she continued telling much and much.
Nilimwambia siku hiyo, kinywa changu hii kumwambia mtu nisamehe ilikuwa ni marufuku.
I told her that day, my mouth telling one to forgive me, I had never done that.
Lakini siku hiyo baada ya mengi yote nilimwambia dada, kutoka leo unisamehe, unisamehe na uniombee,
But that day after the conversation, I told her, my wife, from today, forgive me, forgive me, and pray for me.
nitafanya bidii nisirudie kabisa.
I'll be diligent never to repeat the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona yeye naye anasema basi na mimi nami pia nitoe pepo basi.
I saw her saying too, I to cast out the demon from me.
Niambie mimi nami nakukwaza wapi?
Tell me, where am I wronging you?
Nami nilikuwa na mengi hapa.
And I had a heap of things.
Yale ambayo yananifanya nikifika hapa Weighbridge
What makes me to come close to my place?
sina amani.
I don't have peace.
Nikiingia nyumbani nikiweka bagi hivi, asma imeanza kwe kwe.
When I get home and put down the bag, the asthma starts.
Hata yeye mwenyewe anauliza,
She is asking,
kwani tangu huko ulikotoka ulikuwa unaugua?
from where you came, were you suffering?
Sema hapana. Nikiingia hiyo nyumba, kanyumba ketu wako,
When I enter our house,
pepo ananiambia ni kwa sababu hii hewa ya humu ni mbaya.
the devil tells me it's because the air is very dirty here.
Ventilation haitoshi.
The ventilation is not proper here.
Kumbe nina maneno humu ndani ni madogo madogo yasiyo na maana, lakini naleta kwa hubiri, simwambii huyu.
Yet I have things in my heart, very petty and meaningless things. But I go to the preachers, I don't tell the wife.
Nikamwambia akaniambia na mimi nitoe pepo.
She said, now cast the demon out of me.
Nami nikakukunguta yote, akakunguta.
Now I shook everything down.
Kunguta yote.
Everything.
Namwambia kwanza ni Mungu wa missionaries.
I told first, it's God of missionary.
Mimi nikitumwa mahali natamani nishuke kabisa milele.
When I'm sent far, I decide to stay there forever.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hivyo.
Yeah.
Na ni maneno yasiyo na maana.
Well, these are very meaningless things.
Naye akasema, kutoka leo ndugu nisamehe.
She also said, from today, my husband, forgive me.
Hiyo nyumba iliingia mzizimo kutoka siku hiyo mpaka leo, mpaka kesho.
From that day, peace came.
Haleluya!
Hallelujah.
Kabisa iliingia unyevu.
Indeed, the coldness.
Ilikuwa ni nyumba haina hodi.
It was a house without anyone knocking.
Hata usikie hodi wenyewe, angaa robo kilo ndio hii ya sukari hakuna.
You hear one knocking. At least there's a quart of sugar.
Lakini kutoka siku hiyo, na nyumba ni ile ile kabisa ambayo nilikuwa nikisema haina ventilation, na asma ilipona humo humo.
But from that day, and the house is still the same that I used to say that it has no ventilation. And asthma was healed right inside there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Wakamwambia, sasa tunaamini ya kwamba huyu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu.
They told him, now we believe that this Christ Jesus, Son of God, not through your words.
Si kwa sababu yako wewe, maneno yako. Tumesikia wenyewe.
We've heard on ourselves.
Si wewe umesikia mengi ya baraka, ya kupona.
You've heard a much of blessings to be healed.
Amen.
Amen.
Uwe na hakika sasa.
You should be sure now.
Kitu Mungu anatafuta ni watu watakaosimama wana hakika na Mungu anayemwabudu.
What God is seeking is people will stand with a certainty towards God they worship.
Haleluya.
Hallelujah.
Elimu ziko nyingi duniani, lakini wenye hakika, maana walimkaribisha Yesu, si kwa maneno ya mwanamke.
There's so many burdens truly, but one with a certainty, because they welcome Jesus, not through the word of the woman.
Mwanamke aweza rudi nyuma kesho.
A woman can backslide tomorrow.
Mwanamke ni mhubiri.
A woman is a preacher.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni jana na leo, lakini la Yesu milele na milele.
He is yesterday and today. But of Jesus is forever and ever.
Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado ni wa baraka, bado ni wa kuokoa.
He's still of blessings. He's still saving.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo mjaliwe kuwa na hakika na Mungu wetu.
So be enabled to be sure with our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba yetu ameenda kupumzika, lakini Mungu wa missionary, mama mwanzilishi, bado yuko pamoja nasi.
Our Father's gone to rest, but God of missionary and the founder mother is still together with us.
Yeye bado ni wa kubariki.
Is still blessing.
Kwa wenye hakika wataendelea kumtumikia na kumwamini yeye na kupendana, kuwa na amani.
To those with the certainty, will continue serving him and believing in him and loving each other and having peace.
Huzuni hatukosi, lakini aliye na hakika akitiwa moyo atatiika moyo.
We don't lack the sorrows, but one with the certainty, when it's comforted, he'll be comforted truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Akitulizwa atatulia.
When it's made to be calm, he'll calm down.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mtu mwenye hakika.
Because it's one with a certainty.
Ndio mahali pengine panasema, shika sana ulicho nacho, mwovu asije akakunyang'anya.
That's in one area it says, uphold strongly what you have, let the evil one takes away from you.
Ulisikiaje?
How did you hear?
Uliaminishwaje?
How did you believe?
Shika sana.
Uphold strongly.
Roho ya kuwa na hakika muwe nayo, maana Mungu wetu hajatuacha bado, yuko pamoja nasi.
The spirit of certainty, have it, because our God has never forsaken us. He's still together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele, bado ni wa baraka.
The same yesterday and today and forever and ever. He's still of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu mmoja anajaza viti hivi mwaviona, maana ana hakika na Mungu wetu.
One brother is bringing these chairs here because he's sure with our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaviona viti vinametameta hivi.
You see these beautiful chairs here.
Tena anasema kuanzia Januari kila mwezi 300 mpaka tujae huku kote.
He's also saying from January, every month he'll be bringing 300 chairs.
Mmoja
One brother.
tumuombeeni, mtu mwenye hakika, mtu mwenye hakika, maana amefanya hivyo, alipokea Yesu wa missionary, akaamini kutolea Mungu kuna baraka, na akaona kweli kuna baraka, na si kwamba ana pesa, anasema niombeeni, maana ana hakika na hilo.
Let's pray for him. One with a certainty, one with a certainty, because he has done that way. He received Jesus of missionary and believed in giving God will bless, and saw blessings truly. I know that he's so rich. He says, pray for me, because he's sure with his God.
Haleluya.
Hallelujah.
Shika sana ulicho nacho.
Sije mwovu akakupokonya imani.
Oh,
Bali oh, kwani sasa
Oh, kwani sasa oh, usibaki bali.
Asante.
Thank you.
Funge macho.
Let's close our eyes.
Baba Mungu wa missionary na mama mwanzilishi, tunakushukuru kwa sababu Bwana umetuweka hapa Bwana, mahali ulipopachagua wewe kupitia na mwanzilishi wako Baba, kuliweka neno lako Bwana ambalo ulisema halitapita. Mwanadamu hupita, lakini neno lako halipita, halitapita. Hilo ni la milele Baba. Ndio maana Bwana waanzilishi wetu walipita, viongozi wetu wamepita, kuonyesha wanadamu chini ya jua sisi tuwasafiri. Baba, tunakushukuru, hujatuacha bado Mungu wa mwanzilishi. Sante, tunakuomba Baba, tuliza watu wako, tuliza watu wako Baba Mungu wa missionary, tutulize sote Baba, maana kweli mwanadamu tuko mwilini, huzuni ziko za kuachwa na wapenzi, lakini kila mwanadamu Baba umjalie kujua ya kwamba yote hayo ni mapenzi yako Baba, umeyatimiza. Maana akili zako Bwana hazichunguziki. Wewe Bwana hakuna aliyekupa kitu kwanza ili umpe. Wewe ndiwe uliyetupa mwanao wa pekee kuja chini ya jua ili atuokoe Bwana. Naomba faraja kwa roho hizi walio hapa na walio nje Baba, faraja na utulivu moyoni, ukiumba mioyo yao kuwa na hakika, maana tangu tukaribishe neno lako kupitia na mwanzilishi na watumishi wako Baba, umedhihirika kwetu kwamba wewe unaponya. Hakuna gonjwa sugu usiloponya, hakuna baraka usizompa mwanadamu anayekutumikia kwa hiari. Jalia watu wako hakika hiyo, jalia watu wako hakika hiyo, walio hapa na walio nje. Mwanadamu hupita, lakini wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wewe unadumu wa kuokoa, unadumu wa kubariki. Wape watu wako Baba hakika hiyo, hakika hiyo moyoni mwao. Shetani asiwape kukata tamaa, bali mioyo yao ithibitike, maana wamesikia mengi tangu wakupokee wewe, wamesikia mengi ya kuokoa, na hayo hayabadiliki. Uwezo wa kuponya, wa kuokoa uko katika neno lako Baba. Wajalie hakika ya kupokea kila wakati, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Tuliza mioyo ya watu wako, tuliza familia ile ya mtumishi wako na familia ya mwanzilishi na kanisa lako Baba, maana Bwana chini ya jua Baba sisi wewe tu ndiwe mfariji. Umba kila mmoja moyo wenye hakika, kama Wasamaria wale waligeukia mama yule wakamwambia, tuna hakika huyu ni Mwokozi, si kwa maneno yako. Hawa ndugu nao wameona baraka kwa kumtolea Mungu, wameona kupona magonjwa sugu kwa kutubu dhambi na kuacha, wameona amani kwa kupendana. Hakika hiyo iwe mioyoni mwao, wasikate tamaa. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu,
Beloved brethren, who is most loved by the Lord Jesus, the devil
Shetani asikunyemelee akakupa kukata tamaa.
should not hunt you and give you to despair.
Tumesema tutiane moyo kweli,
We've said, let's encourage each other truly.
lakini aliye na hakika ndiyo yule Paulo alisema, furahini katika Bwana siku zote, na siku zote si za furaha.
But one with a certainty is the one who Paul said, rejoice in the Lord always. And all days are not of good.
Maana yake mtu mwenye hakika kweli huzuni iko, lakini bado ana furaha moyoni kwamba Mungu hajatuacha bado, hajatuacha bado.
The meaning, one with a certainty, truly sorrows are there, but is still delight in his heart that God has not forsaken us. He has not forsaken us.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
It's the same yesterday, today, and forever.
Ana furaha hiyo, anakujitia moyo huko, maana moyoni mwake ana hakika.
He's rejoicing that way. He's encouraging himself that way because in his heart is sure.
Mwambie Bwana Yesu, nijalie nisiishi humu tu kwa maneno ya mwanamke,
Tell the Lord Jesus, enable me not to live here through the woman's words, but I should be with that with a certainty.
bali niwe mtu mwenye hakika. Nisiishi humu tu
I should not live here
kwa kusikia kutokana na wandugu na wadada, Lakini ujalie yule afuataye neno lako kwa kuwa na hakika, ili isiwe humu kwa hasara, nisije nikaacha neno lako kesho.
through listening from brethren, But enable that to be that one who follows your word with a certainty, so that I should not be here in vain. Lest I forsake your word tomorrow.
Niwe humu Bwana na moyo wenye hakika, nikufuate Bwana kweli yako, nikiwa na hakika kwamba hakika wewe ni Mwokozi.
I should be here with a heart that is sure. I follow you, Lord, with certainty, with a certainty that truly you are the Savior.
Niwe moyo wa hakika, uniumbie, niumbie moyo wenye hakika, maana elimu ziko nyingi chini ya jua.
Give me the heart of certainty. Create in me a heart of certainty. Because the education is under the sun.
Wengine watakwambia duniani hapa usiite mtu baba.
Some will tell you, on earth here, don't call one a father.
Utaona watu wanasema duniani hapo usimuite mtu baba.
You see people saying, don't call someone your father.
Wakati umeisha wa kusema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo,
The time is gone to say God of Abraham, Isaac, and Jacob.
na uliita hivyo Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa Danieli, na ukaona kupona.
And you call him that way, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of Daniel, and you saw the healing.
Lakini usipokuwa na hakika utatolewa huko, hata uone kweli hii si sawa hii.
But if you're not sure, you will be taken out of that. You feel truly this is not the truth.
Unafuata watu wasio na hakika na Biblia na neno la Mungu, maana uko humu huna hakika na ufuatacho, huna hakika na Mungu unayemwabudu.
You follow people are not sure with the word of God or the Bible. Because you are here, you are not sure with whatever you are following. You are not sure with the God you worship.
Mwambie Bwana Yesu, niumbie kukufuata moyo wenye hakika.
Tell the Lord Jesus, create in me to follow you, the heart of certainty.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba wa mbinguni. Jalia Baba ndugu hawa kukufuata wewe ukiwa na hakika, kukufuata wewe ukiwa na hakika, maana wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana. Wewe ni yule jana, leo na hata milele Bwana. Wewe ni yule jana Bwana, leo na hata milele. Ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mchungaji mwema. Jalia ndugu hawa walio hapa na walio mbali kukufuata wakiwa na hakika Bwana, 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 kukufuata wakiwa na hakika Baba. Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante, ni asante Baba, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza. Mungu wa missionary, ni asante. Mungu wa mama, ni asante. Nakushukuru Baba, nakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Musinga. Tunakushukuru Baba kwa kujalia watu wako Baba kufuata wewe wakiwa na hakika Baba. Ni asante, tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza kwa kujalia watu wako Baba hawa kuwa na hakika na Mungu anayemwabudu. Asante Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru. Asante Baba, tunakutukuza Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, kujalia ndugu hawa kuwa na hakika. Kuwajalia Baba, asante. Kuwajalia Baba wa mbinguni kuwa na hakika. Tukuzwe Mungu wetu, tukuzwe Baba wa mbinguni. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante kuwajalia kuwa na hakika Baba, kama Wasamaria wale walisema, tumesikia wenyewe kwamba hakika huyu ni Mwokozi, si kwa maneno yako Bwana. Asante Baba kujalia watu wako kuwa na hakika. Amen. Asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba. Haleluya.
Hallelujah.
Tumesikia wenyewe
We heard on ourselves.
na hakika huyu ndiye Mwokozi,
We are sure this is the Savior.
si kwa maneno yako.
Not through your words.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu wanaomwabudu akiwa na hakika.
God is seeking for people who worship him with a certainty.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu wetu
So we really thank our God
ambaye ametujalia kufika hapo.
that has enabled to reach to that point.
Waomba tufunge macho
I ask you to close our eyes.
na Pastor Mangale atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Mangale to close the service with a word of prayer.
Panatukuza kwa ujumbe wa mchana wa leo Bwana, kwa sababu hakika umetutembelea mchana wa leo Bwana Yesu. Umetuona Baba tunakufuata Mungu wetu, lakini si kwa njia ya hakika Baba. Ndio maana Baba ukamtumia Baba mnenaji mchana wa leo kwa ajili ya kanisa lako Mungu. Nami naamini Bwana kwa maombi tuliyoomba Baba umetuponya ile roho ya kutokuwa na hakika. Naamini Mungu Baba umetumbia kuwa na hakika kwa kila mmoja wetu. Baba, asante kwa ujumbe wa siku ya leo, kwa maana umetuliza mioyo yetu Baba, na hata family ya mama mwanzilishi na ya mtumishi wa Mungu. Baba, umetuliza mioyo yao kwa hilo neno la siku ya leo Bwana. Asante mfalme wa amani kwa ujumbe wa pekee Baba, na kuomba Mungu wetu Baba, katulize nyumba mama yetu mwanzilishi Baba, katulize nyumba ya mtumishi wako Baba. Baba, katulize kanisa lako Baba. Naomba ukatumwe kwa amani na ukatutulize kwa amani Baba. Naomba Mungu hata mnenaji ambaye umemtumia kwa ajili yetu Baba, naomba ukamfinike Baba na utukufu wako na ukamlinde na kumpa amani. Nashukuru Bwana maana umetenda na umetimiza Baba, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote. Amen.
Watulizeni mioyo,